Mimi nataka niseme nikiwa hapa Lare, Igembe North, wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni moja. Tulikuchagua ukatuahidi utamaliza wizi ya ng'ombe. Hapa Igembe North, watu wa Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa, ng'ombe 12,000 zimeibiwa, mbuzi na kondoo 500,000 imeibiwa, watu wetu wameuawa, na wewe hakuna kazi unafanya. Wewe unasema unaweka usalama Kenya. Hii waziri yako ya goons kuliko akuje hapa ang'ang'ane na majangili, kazi yake ni kufanya siasa kwa mikutano. Kwa sababu ya hiyo Kasongo, kwa kushindwa kulinda watu ya Igembe, wanauawa kama kuku, lazima uende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tulikuchagua, ukachukua Biblia, ukaapa ya kwamba utalinda mali na utalinda maisha. Hapa Igembe North watu wameumizwa sana. Haya, bye bye. Haya, harambee! Harambee! Mimi nilikuwa nasema wewe Kasongo, kama kuna watu wameumia kwa serikali yako ni watu ya Igembe North. Binadamu hapana kuku, mwili ya binadamu hapana mnyama. Watu ya Igembe North wanauawa hapa kama kuku ama mbuzi, na wewe umenyamaza, ati unasema ati unaweza pewa kura hapa na watu ya Igembe North. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umegusa live wire. Ile damu imemwagika hapa Igembe North ndio itapeleka wewe nyumbani. Umemwaga damu ya Waigembe, ng'ombe zao zimeibiwa, wamama wameuawa, wazee wameuawa, kila mtu hapa anakaa na uoga, na unajifanya ati wewe ni president ya Kenya. Wewe ni president ya saa ngapi? Akwende. Sema akwende. Akwende. Mimi nasema, natangaza hapa, watu ya Igembe North, naomba mwaka ujao mkikubali munichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nikiwa mtoto yenu hapa nyumbani, kazi yangu ya kwanza ni kuweka kambi ya jeshi hapa na ya GSU na ya Anti-Theft Unit ya kumaliza hiyo ujinga ya kuua watu na wanyama kuibiwa. Harambee! Kasongo aende asiende? Namba 2, Kasongo, tulikubaliana nawe hapa, mimi nilikuleta hapa, ukaahidi watu ya Igembe ya kwamba utainua, utaimarisha biashara ya miraa. Ukafika pale ukatogeuka, hiyo biashara ni yako sasa. Mkiwa na Aden Duale mnaumiza wakulima wa miraa. Harambee! Nataka I put you on notice. Tukichukua serikali mwaka ujao, wewe na watoto wako na Duale tutaondoa nyinyi kwa biashara ya miraa, turudishie watu ya Meru waendelee na biashara yao. Harambee! Harambee! Ya tatu, kazi yako ni uongo. Ulikuja hapa ukaahidi barabara, kuna barabara amejenga? Ukasema utaweka stima, kuna stima ameweka? Ukasema utaweka maji, kuna maji ameweka? Ni muongo si muongo? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Ya mwisho ndio niite viongozi wetu. Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni wasaliti wa jamii yetu. Umeshikana na Wameru hapa, umesaliti sisi. Huyu mjumbe hapa anaitwa Taitumu ni mtu bure. Huyu mtu mjumbe anaitwa Taitumu anashughulikia tumbo yake. Kazi yake ni kukula pesa kwa Kasongo. Watu wakiumia hapa hawezi ongea. Haya, Taitumu, bye bye.
Ni bure si bure? Ni bure si bure? Serikali ilitoa pesa ya kurudisha ng'ombe, ukapatiwa ng'ombe 800, ukuja urudishie hawa hizo ng'ombe ukauza, hizo ng'ombe utarudisha, hizo ng'ombe utarudisha wewe. Harambee! Harambee! Serikali ilitoa milioni 40 ya kufanya compensation ya wale watu wameuawa hapa. Hiyo pesa Taitumu umekula, mwaka ujao utarudisha hiyo pesa tukichukua serikali. Harambee! Taitumu ni msaliti si msaliti? Ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema Taitumu aende kabisa? Na mimi naomba msamaha, watu ya Igembe mnisamehe. Mimi ndio nilikuja hapa nikaangusha Maore, mnisamehe. Naomba msamaha, naomba msamaha. Kama Maore angekuwa mbunge, watu wetu hangeuawa akiwa kwa kiti. Kweli ama uongo? Maore ni dume si dume? Ni mwanaume si mwanaume? Arudishwe asirudishwe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema Maoka Maore arudi kwa kiti, arudi kwa kiti? Harambee! Nitwaiguithania. Maoka Maore acoke, arudi bunge. Nikisema Maoka Maore mnasema bunge. Maoka Maore! Maoka Maore! Wewe mheshimiwa Maoka Maore, mwaka ujao wakurudishe bunge, ukuja nisaidiane na wewe. Kwanza huyu Taitumu tufunge yeye aende jela kwa kuiba mali ya watu hapa. Aende jela asiende? Ni mwizi si mwizi? Wewe Taitumu umehangaisha watu ya nyumbani. Hawa watu walikuchagua kwa upendo, wakamwangusha Maoka Maore, wakakupatia nafasi ya uongozi. Wewe umeshikana na Kasongo kuumiza watu ya nyumbani. Watu unauawa kama kuku na umenyamaza. Unapewa pesa uletee watu unakula. Ukipewa ng'ombe unauza. Wewe ni aibu, umeaibisha watu ya Igembe. Harambee! Harambee! Mimi nikiwa kiongozi wenu, huyu Taitumu akipata kula 2000 mtaniaibisha mimi. Mtaniaibisha kwa sababu ametukosea. Itakuwaje wewe ni mjumbe, watu nauawa kama mbuzi na umenyamaza? Watu wanauawa kama kuku, umenyamaza. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Mimi nasikia uchungu sana nikiwa mtoto hapa Meru ya kwamba mjumbe alichaguliwa na kura amenyamaza, watu wakiuawa kama wanyama. I feel a lot of pain nikiwa hapa nyumbani, na mimi nasikia vibaya sana. Na huyo Taitumu mimi sitaki hata kumuona na macho, sitaki kumuona, si ndio? Ni bure si bure? Aende asiende? Maore arudi asirudi? Si Maore ni mwanaume? Maore ni mwanaume si mwanaume? Mimi naomba sasa mchunge Maoka Maore hapa nyumbani. Mtamchunga? Nataka munipatie Maore sasa nitembee na yeye Kenya kutafuta kiti ya rais. Mumenipea Maore? Mumenipatia Maore? Nitembee na yeye kabisa, roho safi. Mtamchunga hapa nyumbani. Harambee! Harambee!